Let's take you to the coast now. Residents of Mombasa must be heaving a sigh of relief now that there are three ferries operating fully. This is after MV Nyayo underwent a successful maintenance procedure and has now joined the other two, that is MV Kwale and MV Kilindini. MV Nyayo and MV Harambee had earlier been withdrawn from service for a routine maintenance process. Our reporter Francis Ontoma spoke to some of the residents, and here is what they had to say.
The kind of pressure you're witnessing behind me is the typical situation that has been here at the Mombasa mainland. People crossing from the Likoni area to the Mombasa main island becoming a huge hassle. Two ferries are out of service right now due to mechanical problems. And this has occasioned the kind of pressure you're witnessing. And you're told that the situation may get even worse should things not be put in place in the right time.
Ukiwa unatumia hii feri, lazima uwe ume budget at least 2 hours za kuja kutumia hapa katika ile timing yako. Kwa hivyo ikiwa feri zote zikiwekwa, una budget time ya 2 hours. Je, waki withdraw sasa itakuwa the whole day, itakuwa kazi ni kuvuka peke yake.
Unaweza panda badala uletwe hivi ukapelekwa mpaka kule feri, mara zijamuma ndani ya maji, ushanielewa? Sasa pia ile nayo ni riski kwa sisi abiria. Sasa tungeomba wafanyie karabati feri, alafu angalie na jam pia, maana jam imezidi.
Feri, kusema la ukweli, feri iko na shida sana, waweza kutoka mapema na ukachelewa hapa hapa. Kwa hivyo tungeomba tuongezewe feri.
Over 300,000 people, 6,000 vehicles use the ferry services on daily basis. Residents that we've managed to speak to here are giving varied concerns on what could be done here to end this problem that has lasted for several years.
Kusema kweli, hii feri inaweza kufanya upoteze kitu yako ya muhimu sana maishani. Kama unaenda kufanya kama interview, kama unasafiri mahali kwa kazi muhimu, hiyo inaweza kufanya upoteze hiyo, ama unaenda kufanya test fulani, sababu kutoka kwa nyumba kama saa 11 una target ya kufika mahali saa 2, kama saa 2 mpaka ujipatie allowance ya 2 hours.
Magari iwe inapewa kipaumbele sana kuliko abiria, kuliko mwananchi wa kawaida, ambapo sasa inabidi watu ni kupingana na mapaunsa hapa, mara vita inaweza tokea, watu wakaumisana. Maybe kama mwananchi akiwa kuna mzigo wake, hana ruhusa ya kupewa njia yake ya kupitia, anarundikwa na mzigo mbele ya umati wote hiyo.